Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa kibali hiki ambacho ametupa. Ninakukaribisha wewe ambaye umepata neema ya kufuatilia kipindi hiki popote ulipo. Kuna ujumbe unaosema ya kwamba mwenendo ni taswira ya maisha ya mtu. Ukumbuke msingi wa somo letu unasema, angalia jinsi unavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali walio na hekima. Ukikomboa wakati, kwa sababu zama hizi au nyakati hizi ni za mwisho. Bali myafahamu kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, kuyafanya yaliyo mapenzi ya Baba, kuyatenda yaliyo makusudi ya Mungu aliye juu. Na tukasema ya kwamba kuna mitego mingi adui anaweza akaiweka kwako ili kuweza kusubiria nini utazungumza kwa wakati huo, kwa sababu hata sema yako au zungumza yako inaweza ikawakilisha au inaweza ikatoa taswira ya maisha yako jinsi yalivyo. Haleluya, watu wa Mungu. Unaweza ukajiuliza, namna gani nitaulinda mwenendo wangu ili ufananie na Kristo mpaka mwisho, ndio wokovu utakuwa mikononi mwangu. Unaweza ukajiuliza namna gani? Kwa sababu katika Mathayo hiyo hiyo ilisema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake mwenendo wako au jinsi unavyoishi, namna unavyoenda, unatakiwa uwe thabiti mpaka ile siku ya mwisho ambayo anasema sasa Yesu anarudi kuja kuchukua watu wake, kuja kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo namna utakavyoulinda mwenendo wako kumfanania Kristo mpaka mwisho, ndiyo wokovu wako utakuwa mikononi mwako. Kuna watu leo hatuone matokeo katika maisha yetu, katika dunia hii, katika taifa letu, kwa sababu yale au mwenendo wetu ulivyo hauko vizuri, hauamwakilishi yeye, haumtazami yeye kwa namna yote. Unakuta Mungu sasa anasema watu watajua wenyewe. Jambo muhimu sana kwa mtu aliyeokoka ni kubadili mwenendo wake kwanza. Jambo la kwanza unaposema mimi nimekiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, cha kwanza changes ambayo inatakiwa kuwepo ni mwenendo. Namna ulivyokuwa unaishi hautakiwi kuishi vile. Namna ulivyokuwa unazungumza hautakiwi kuzungumza vile. Watoto wa kifalme wanazungumza yao, lakini ukija kuona mwenendo wetu haututambulishi ya kwamba sisi tumeokoka. Unakuta mtu anasema anamjua Kristo, anapendeza Mungu, lakini maisha yake anayoishi yanamkataa au yanagoma kuwekwa katika. Watoto wa kifalme sio maroporopo, sio watu wa kupayuka payuka. Watoto wa kifalme ni watu ambao wanazungumza kwa hekima, wananena vitu ambavyo vina mantiki, ambavyo hata ukivipresenti katika umati au katika audience, basi watu wana take attention kuweza kusikia ni nini kinazungumzwa au ni kitu gani kinanenwa. Ukiweza kubadili mwenendo wako, ni sawa na umebadili mwelekeo wa maisha yako. Na huo mwenendo sasa unatakiwa umfananie Kristo aliye hai, ambaye ndiye mwelekeo sahihi kwa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Warumi 12 sura ya 2 utaona anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ngoja tusome Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunapofikia habari ya kugeuzwa, maana yake kubadilishiwa mwelekeo au kubadili mwenendo, ambapo sasa wewe hutakiwi kuifuatisha namna ya dunia hii, mifumo jinsi ilivyo katika dunia hii. Sasa dunia hii ina mifumo gani?
Ina taratibu zake. Na inaposema dunia ina taratibu zake, maana yake watu walioko duniani wana taratibu zao ambazo kuna wengine wamekuwa kama Ibilisi Shetani, ambaye alikuwa katika nchi nzuri yenye utaratibu wake tu mzuri, lakini yeye akaamua kutengeneza utaratibu mwingine mgeni ambao haujulikani. Sasa ukija kutazama na kuangalia vile vile katika dunia hii kuna watu ambao wameamua kutengeneza utaratibu wao ambao usiofahamika na aliyeitengeneza hii dunia. Dunia hii inaweza ikawa ni nzuri, sio mbaya, lakini kuna watu ambao wanaoishi katika dunia hii wana utaratibu ambao wameutengeneza usiomfanania Kristo, au ambao haujatengenezwa na yule aliyeitengeneza dunia, ambapo sasa wewe hutakiwi kufuata ule utaratibu ambao umetengenezwa, bali unatakiwa kugeuzwa ufuate utaratibu katika kuyatimiza yale ambayo amekuelekeza mwenye dunia. Sasa mwingine anaweza kafikiria nimezungumza hivyo kwa nini? Mwingine anaweza kafikiria sasa nikiwa hapa duniani nisifanye kazi, nisipambane kutafuta hivi hivi. No, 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 no. Kuna mfumo wa dunia au wa watu walioamua kwenda kinyume na mfumo ambao Mungu aliuleta, ambapo sisi hatutakiwi kufuata. Unaweza ukaangalia sasa au ukapiga picha maisha yako jinsi yalivyo. Je, uko katika mfumo wa aina gani? Maisha yako yanafuata mfumo upi? Kazi yako inafuata mfumo upi? Familia yako inafuata mfumo upi? Nchi yako inafuata mfumo upi? Halafu sasa unaweza ukaketi na kutathmini namna gani kuna uwezekano wa Mungu kutembea na wewe au kutembea na nyinyi au kutembea na taifa au kutembea na dunia yote. Haleluya watu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha hapa. Kuna watu leo hii bado hawajageuzwa kutoka katika mienendo ya zamani, kutoka katika tabia za zamani. Wanatembea katika tabia za zamani ambao sasa tunasema ndiyo mifumo au taratibu wa dunia hii ambao watu wameamua kufanyaje? Kutengeneza. Sasa una kila sababu ya kuwa katika hali ambayo itakuwa inakupa alarm. Angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni za mwisho. Unaweza ukaona ya kwamba unakula vizuri, unaishi vizuri, familia yako inajitosheleza, lakini nataka nikwambie, ala hii dunia haiko salama. Hizi ndizo nyakati za mwisho. Kuna watu ambao wameharibiwa na hii dunia, na huyu Yesu hachukui kila mtu. Akija asemi ya kwamba mimi niliufia ulimwengu wote au nilikufa kwa ajili ya dunia yote, basi nichukue tu, nichukue hivyo hivyo. No, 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 no. Hapana, Mungu hachukui hiyo jambo au afanyi hiyo kitu. Anaangalia ni namna gani au ni kitu gani ambacho kinamfaa. Ikiwa wewe mwanadamu au wewe mtu uliyeko katika dunia unabagua vitu vya kuchukua, iwaje Mungu huyu achukue kila kitu? Inakuwaje? Inakuwaje? Kitu ambacho hakiwezekani na wala hakitawezekana na wala hakitatokea. Namna wewe jinsi unavyobagua vitu vizuri unavyovitaka unavichukua, na ndivyo Mungu atakavyochukua. Na sio kwamba kuna vigezo, ataangalia vigezo ambavyo aliviweka tena vizuri tu, virahisi, sio vigumu, nira yake nyepesi. Anasema jifunzeni kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu, nira yangu ni nyepesi, haina mambo mengi. Kwa atakuja, atarudi na kuanza kutazama, huyu amekizi vigezo ambavyo niliviweka, na hakuna excuse, hakuna sababu ya kwamba sijui na no, no, no. Alikupa njia, alikupa uwezo, alikupa nguvu, ameweka vitu wazi vya kukusaidia wewe, vya kukuwezesha wewe, hata mahali ambapo hautaweza, hata mahali ambapo utashindwa. Utasema hapa akili yangu ilishindwa. Je, ulitaka msaada?